Sasa Ayubu, kwamba hapa issue ni kwamba kumtengeneza Fei aweze kurudi katika ramani ya soka. Nini kifanyike ili aweze kurejea, kwamba sawa kuna mgongano wa kimaslahi kwa timu yake pamoja na yani yeye mwenyewe pamoja na uongozi wa Yanga, lakini kubwa zaidi ni kwamba Fei anahitajika acheze. Nini kifanyike?
Fei anachotakiwa ni kurudi na kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga na wachezaji kwa ujumla na benchi la ufundi. Hiyo ndo namna ambayo Fei anaweza akarejea, ama kuweza kuongea na viongozi wa Yanga ili aweze kumuuza akacheze kwenye timu nyingine. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuokoa kipaji cha Fei. Na kama akirejea Yanga akaomba msamaha kwa mashabiki, wanachama, viongozi, benchi la ufundi na akaweza kuitumikia timu hiyo, why not? Mwalimu Nabi anaweza kumtumia kwa sababu atakuwa amegundua kosa lake na aonyeshe kweli kama ameweza kuomba radhi na anaweza kuitumikia tena timu ya Yanga. Anaweza kucheza Yanga kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao walishaandika kabisa barua kwamba anataka kuondoka kwenye hizo timu na uhamisho wao ulipofeli wakaomba msamaha kwa benchi la ufundi, wakaomba msamaha mashabiki na wachezaji wenzao, lakini wakacheza vizuri. Wayne Rooney, unakumbuka Wayne Rooney ile sakata lake la kutaka kuondoka 2010, akaomba msamaha Sir Alex Ferguson, akaomba msamaha mashabiki, akabaki kwenye timu hiyo akafanya vizuri. Tunakumbuka Harry Kane pia alikuwa anataka kuondoka Tottenham Hotspur kwenda Manchester City, uhamisho wake ulipofeli akamwomba msamaha, yes, akamwomba msamaha Daniel Levy, akaomba msamaha kocha, akaomba msamaha mashabiki na akabaki akawa mmoja kati ya wachezaji muhimu kwenye timu hiyo, na mpaka sasa ameonyesha nia ya kuweza kubaki Tottenham Hotspur kwa maisha yake yote aliyosalia ya soka.
Mpaka dakika za mwisho kabisa.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Wachezaji wanatamani kuondoka kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini pale uhamisho wao unapokwama, wakiomba msamaha, wachezaji pia ni wanadamu na soka ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo wachezaji wanaangalia kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikawapa maslahi makubwa, basi huwa wanalazimisha kuweza kuondoka, lakini inapofeli uhamisho huo ni muungwana anatakiwa aombe msamaha na viongozi nadhani wanaweza kumsamehe, benchi la ufundi wanaweza kumsamehe, wachezaji wanaweza kumsamehe, mashabiki wa Yanga najua ni kipenzi chao wanaweza kumsamehe, na Fei anaweza akarudi kuonyesha kwamba mimi ni mwenzenu bado, akaperform. Akiperform kwenye level kubwa, nadhani yale mapungufu yake yatasahaulika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo so far Fei hayupo ndani ya Yanga, lakini Yanga inashinda kwa sababu wana squad depth, lakini wana kikosi ambacho kina ubora ambao unashabiana kwa mchezaji kwa mchezaji.
Ina kikosi kipana. Okay, asante sana. Mashuti watu wamehamisi, mipira inapotea potea, rebound nyingi sana pale katika eneo la juu lile la ushambuliaji. Fei anakuwa anazima tu kibatari nafunika. Tarejea tena. Hii hapa ni Sports Gear PMTV.